Sisi Wajaluo tunarushia Wajaluo wetu maneno huku na kule. Saizi polisi wanafanya uchunguzi juu ya kifo ya Ong'ondo Were, na hata kuna wale ambao wameshikwa tayari wamepelekwa kotini. Nilikuwa naomba ya kwamba kwa uwezekano, kama wanaweza sikia, tuwe na umoja na tuache kurushiana maneno huku na pale. Yule ambaye kama ni PS ambaye anaitwa Raymond Omolo amesaidia Wajaluo kuanzia kitambo, hata kabla ya broad-based government kuingia, na tunajua mpaka saizi bado anasaidia. Kitu ikifanyika, tunapatia polisi nafasi wafanye uchunguzi. Mahali ya kurushiana maneno hapa na pale haitasaidia sisi kama Wakenya na Wajaluo. Kila wakati ukisikia mtu anashuku ya kwamba maisha yake haiko mahali mzuri, inafaa muangalie hiyo kitu, muichukulie kama neno ambalo ni neno la ambalo lina weight, kwa sababu mtu akisema ya kwamba maisha yake iko mbaya mahali fulani na iko mbaya, ama kuna watu wanamfuata, ama kuna jambo fulani, inafaa kama serikali mnachukua hatua mapema kabisa, kwa sababu hizi ndio vitu ambazo unapata mtu baadaye anaumia ama anakufa kwa sababu ya ulegevu wenyu. Kama serikali tunataka ya kwamba hii kifo ya Ong'ondo Were, tunataka tujue ya kwamba ni wakina nani walihusika na tuone wamepelekwa kotini. Hii maneno kama ingekuwa maneno ya ukweli, so wangesema mapema, kwa sababu haja gani kusema maneno wakati mtu sasa ameumia, amekufa? Hata polisi si wangekuwa wameshamchukua wakampeleka, walikuwa wamesha arrest yeye kitambo sana. Sasa tunasema ya kwamba hii maneno ya hapa na pale tuachane nayo. Ong'ondo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amesimamia, alichaguliwa na watu ya Kasipul, na watu ya Kasipul ndio walimpa kura na akakuwa pale kama mbunge wao. Kama kungekuwa na maneno ukweli, hata angekuwa ameshakuwa arrested kitambo, na hata maneno yake ingekuwa imejulikana kitambo, hata kwa magazetini, hata kwa vifaa za habari tungekuwa tushasikia Ong'ondo alikuwa arrested kwa sababu alikuwa amefanya 1 2 3. Na watu ambayo wanasema hivyo, kama wako na hakikisho ya kwamba ilikuwa ni ukweli, so wangetoa hizi evidences katika kotini mapema kabla maneno kama haya hayajatokea.